Leo kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu ameamua aweke wazi kitu ambacho kinamsumbua na kitu ambacho kinamtatiza. Na unajua mara nyingi sana ukiona Zuchu ameandika haya ujue kwamba stage aliyofikia ni stage ambayo anahitaji msaada na stage ambayo anahitaji ushauri pamoja na comfort kutoka kwa mashabiki mbalimbali ambao wanamshabikia, kwa sababu taarifa hii si nzuri kwa mashabiki zake, lakini pia kwa watu mbalimbali ambao wanapenda kumwona Zuchu akiwa na furaha. Leo hii Zuchu ameweza kufunguka jambo zito kabisa ambalo linamsumbua. Unajua kuanzia mwaka huu ulipoanza mwanzoni kabisa pale, kuna show mbalimbali ambazo Zuchu ilibidi azifanye. Zuchu ameenda Zanzibar, Zuchu ameenda nje ya nchi, lakini pia Zuchu amezunguka mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania kufanya show yake. Hivyo Zuchu kama kupumzika tu hajapata muda mzuri wa kupumzika, kwa sababu kila mwezi lazima Zuchu aweze kuwa na project, aweze kuwa na show. Hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kama Zuchu kupumzika kwa sababu ya ratiba yake ngumu kabisa aliyonayo. Sasa kupitia mtandao wa Snapchat leo hii Zuchu ameweza kufunguka jambo ambalo linamsumbua, na kiukweli kabisa kama umekuwa mfuatiliaji wa picha mbalimbali ambazo Zuchu anaposti sasa hivi, najua utakuwa umekutana na hili jambo na ukawa unajiuliza kwamba Zuchu ana shida gani sasa hivi na vitu kama hivyo. Lakini leo hii Zuchu ameweza kufunguka tatizo kubwa kabisa ambalo linamsumbua. Kwa mfano mimi, ilikuwa Jumatatu iliyopita hapa, kuna picha mbalimbali ambazo Zuchu aliziposti kupitia Snapchat. Nikazizoom zile picha kwa makini kabisa, nikajua kama Zuchu hayuko sawa, lakini nilikuwa nahisi labda pengine ni macho yangu tu yameona vibaya. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza Zuchu amethibitisha kwamba ni kweli hili jambo linamsumbua sana na anahitaji ushauri kwa mashabiki pamoja na watu wa karibu kabisa. Ni jambo gani hili? Basi kuwa na mimi katika hii habari na unisikilize vizuri kabisa. Kupitia Snapchat leo hii Zuchu ameposti swali, alikuwa anaomba ushauri kwa mashabiki zake, anasema jamani, mdomo wangu unapasuka sana, yani kuna vinyama vinyama ambavyo vinatoka kutoka mdomoni kwangu, shida ni nini? Naombeni msaada jamani, kwa sababu ni jambo ambalo linanitesa sana. Pia nimejaribu kutumia dawa mbalimbali, lakini hadi sasa hivi sijaona matokeo mazuri. Basi kama unamjua mtaalamu yeyote wa midomo au unamjua mtu yeyote ambaye ataweza kunisaidia dawa nzuri ambayo itaweza kufanya midomo yangu isipasuke na ngozi zangu zisichubuke za midomoni, naomba uweze kuniambia ili niweze kutumia hiyo dawa. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameliandika kupitia Snapchat, na kwa bahati nzuri sana asilimia kubwa ya mashabiki wa Zuchu wamekutana na wameanza kumshauri kwamba Zuchu, tumia dawa hii, Zuchu fanya hivi utakuwa vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Lakini pointi ya habari hii ni kwamba Zuchu anateseka sana na huo ugonjwa ambao ameweza kuelezea siku ya leo, kwa sababu hadi mtu mkubwa msanii kama Zuchu aandike vitu hivi, ujue kabisa kwamba hili jambo linamsumbua sana na linafanya aweze kuwa uncomfortable. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba pengine ni hali ya baridi tu, lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema kwamba pengine unatumia mafuta, lipstick na nini, kwamba hazijakaa vizuri na zinasababisha midomo kupasuka na vitu kama hivyo. Kuna watu wengi wametoa mawazo yao, lakini pia kuna watu ambao wamemdirect Zuchu kwa daktari ili aweze kupata tiba mapema kabisa. Unamshauri nini Zuchu, afanye nini ili aweze kuondokana na tatizo hili ambalo linamsumbua? Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.